Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu. Ninapenda kukaribishe kwenye kongamano kubwa sana la vijana. Moyo wangu umetamani sana kuwekeza kwa vijana kwa sababu vijana ndio wenye nguvu, Biblia inasema. Anasema nimewaandikia vijana kwa sababu wana nguvu. Kwa hiyo na Mungu ameweka kitu ndani yangu kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo ninawakaribisha vijana. Nimeandaa kongamano kubwa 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 ambalo litakuwepo Jumamosi tarehe 25 Kibaha picha ya ndege. Ukifika tu Kibaha picha ya ndege, we uliza naenda kanisani kwa mchungaji Mwasulama, watakuleta. Hilo kanisa liko karibu na ukumbi wa Triple J. Wewe karibu, njoo kijana. Ni kuanzia saa 2 asubuhi. Yaani ninaposema saa 2, saa 2 ya kizungu, sio ya Kiswahili. Saa 2 ya kizungu. Chakula kitakuwepo, utakula. Tuna walimu wazuri. Mimi mwenyewe nitafundisha uzalendo, uzalendo wa kijana kwa kanisa lake, uzalendo wa kijana kwa Mungu, uzalendo wa kijana kwenye huduma ambayo anatumika. Ninatufundisha pia somo la urafiki, uchumba hadi ndoa. Utafurahia sana na utajua namna ya kupata mke mwema. Alafu pia kuna mwalimu Lucas Mwalongo atafundisha nidhamu ya fedha. Unajua vijana tunapata pesa, si kwamba tupati pesa, lakini hatuna nidhamu nazo. Lakini pia kuna mtumishi wa Mungu Steven Mwamuzi atafundisha somo la uchumi, watu wajue uchumi. Lakini pia tutakuwa na Bishop Mkenda ambaye atafundisha utandawazi. Itakuwa si ya kawaida. Ninakukaribisha, karibu. Lakini pia kwa sababu vijana wengi wanapata pesa lakini hawana akaunti, wana akaunti tu za Tigo Pesa, lakini watakuwepo CRDB kukufungulia akaunti ambayo utaweka pesa zako hata kama ni 5,000 haitakatwa, ila utakapochukua mpaka utakapochukua mwenyewe. Kwa hivyo ninakukaribisha sana kwenye hilo kongamano, don't miss. Mwambie jirani yako twende. Ni mchungaji Mwasulama, mchungaji anayependa vijana. Twende. Ni mwenyewe unanionaje? Ni kama kijana, lakini sio kijana, ni mtu mzima. Mungu akubariki sana. Tito alisema wafundisheni vijana ili wapate kumjua Mungu wa kweli. Mungu akubariki. I love you.